Kichwa cha somo la leo kinasema nyimbo za gospel na sauti zake za mahaba. Nyimbo za gospel na sauti zake za mahaba. Tufungue kwa maandiko. Tufungue katika kitabu cha Waefeso mlango wa 5 mstari ule wa 18. Efeso kwenye Agano Jipya 5:18 Biblia inasema, nifike pale mara moja. Efeso 5 anasema mstari ule wa 18. Sema tena msilewe kwa mvinyo ambamo kuna ufisadi bali mjazwe roho. Kwenda mstari wa 19 ndo nilikuwa nautafuta, nasema mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
Amen.
Yaani yuko pamoja na neno hili.
Amen.
Tunaangalia somo linalohusu nyimbo zilizoenea katika maisha ya Wakristo ukianzia kwenye madhabahu zao, makanisani kwao, saa hizi zipo mpaka kwenye masherehe na kila sehemu zinaitwa gospel. Na waimbaji wake wanaitwa wasanii wa gospel. Mziki wa injili. Kwanza nitangulia kwa kusema mienendo ya zile nyimbo na waimbaji wake, ukiacha tofauti ya majina, lakini utaratibu wake, maisha, jinsi wanavyojitangaza, jinsi wanavyovaa, jinsi wanavyofanya, hazina tofauti na mziki wa ile wa mziki wa hapa Tanzania vijana vijana wanahitaji ule. Bongo Flava. Hauna tofauti na ile inaitwa Bongo Flava. Ukiacha tu maneno mawili unaweza kusikia neno Yesu limo humo, Bwana likawemo, lakini taswira, picha ule uimbaji hauna tofauti. Nani anakubaliana na mimi au anatofautiana na mimi? Tunakubaliana. Uchezaji wao, uvaaji wao, majukwaa wanayofanya ni yale. Unaweza kuona unakuta kuna jukwaa la eti leo unaambiwa kuna si wanatoa zawadi sijui kwa wanaweka waimbaji wa gospel wako pamoja na wa dunia pale. Tabia ni moja, wamekaa pamoja, wamevaa sawa, wako sawa kabisa. Sasa leo tunaangalia nyimbo za gospel na sauti zake za mahaba. Neno mahaba nililotumia halikuwa neno tamu sana, lakini kwa sababu tunataka kukemea hiyo habari tutalisema. Ni sauti zake zenye kuamsha hisia za tamaa za mwili. Nini nimesikia maneno? Wewe mimi nitangulia kwa kusema kabisa. Nitakuja kufafanua mstari huu tulioanza nao wa Efeso 5:18-19. Na nitausoma sehemu nyingine unasema katika Kolosai. Nitangulia kusema kwamba zile nyimbo, ule uimbaji, uchezaji wake, uvaaji wake, huduma ile yote na zinavutia katika masikio ya nyama. Hasa kwa mtu ambaye ni Mkristo wa kawaida au mwanadamu wa kawaida. Zinavutia midundo yake, zile sauti za mahaba hizo, masikio ya nyama, masikio ya mwili wa nyama, macho ya nyama. Makusanyiko ya kimwili kwenye kumbi za nyimbo na miziki, utachukia ukisikia nimesimama kwenye madhabahu nikiwa nakemea. Kwa sababu hilo eneo, hiyo sehemu ya mwanadamu inavutiwa nazo. Vipi nimekugusa, mbona umetulia sana? Kwa hiyo usifikiri kwamba itakuwa mbaya kwa vile za kuvutia. Wewe mwambie, Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11 sehemu fulani, akiongea habari za Musa kwenye mstari ya 18 na 9. Anasema kwa vitu vya dhambi ni tamu, japo ni kwa kitambo.
Kijana anapokuwa anafanya maisha ya uasherati ujanani, atajisikia vizuri kwa sababu kuna mazingira atajisikia vizuri. Ataanza kuumia atakapoanza kupata laana na hasira ya Bwana juu ya maisha yake, akajikuta amezeeka hana kazi. Akajikuta amekosa uzao. Wakati ilipokuwa inachanua ilikuwa na ladha, ilikuwa inamvutia. Tumeona katika Efeso 5:18 na 19, hasa 19. Anatupa Biblia inatuambia aina ya uimbaji. Uimbaji wetu anasema, anatumia maneno matatu. Anatumia maneno matatu. Tenzi. Zile gospel zimekaa kitenzi tenzi. Pana. Zaburi ambazo zaburi ukiangalia ni maneno ya Mungu yalimo katika utenzi pia. Zile nyimbo zina maneno yote hata ya Zaburi? Hapana. Na nyimbo za rohoni. Nyimbo za rohoni ni uimbaji ambao unarisha roho. Utamu wa Yesu Utamu wa Yesu. Abo roho imekula nini? Anaruka anapiga na msamba. Zile nyimbo za gospel, kama nilivyosema kwenye utangulizi, nisisitize. Kwa jinsi ya mwilini zitakuvutia. Na kwa sababu zitajaribu kidogo kukudanganya danganya, kudanganya wasikilizaji wake kwamba ni za Yesu, zitakupa pia kama imani au confidence. Confidence kichwa chake nini? Ni kama imani hiyo. Zitakutia moyo kwamba hakuna ubaya, niko na shughulika na uimbaji wa Mungu. Kwa hiyo hata yale maneno ile hofu kwamba labda niko kwenye mambo ya dunia ambayo inatokea kwenye nyimbo za kidunia dunia haitakusumbua kwa sababu tayari zitakuwa zimekudanganya haraka haraka, unadhani unamwimbia Mungu. Kwa hiyo zitakupeleka mzima mzima katika kupotea. Ndio sababu hatuwezi kuzimba kwenye ile kanisa.
Amina.
Na nitangulia pia kusema kwamba hizo nyimbo za gospel hizo, Utamu wa Yesu ndio naijua na nyingine nyingi. Na sauti zinazo mahali nimefika unasikia visauti vya kunyonga nyongwa na nini na nini. Zile zinavutia. Na macho ya kulembua. Hizo nyimbo huwezi ukazitofautisha na huduma za injili za manabii wa uongo, zimeshikana. Zimeshikana. Nabii wa uongo hawezi hata siku moja. Wewe mwambie tunaweza kukutana hapa tukaanza kuhubiri bila kuimba, somo litaingia, ndio sio? Nabii wa uongo hawezi kufanya mkutano wa kukusanya sadaka kidanganya kwamba anahubiri bila kuwatafuta wale watu wamsaidie kusafi kama vile kuwapotosha na kuwapiga upofu. Kwa hiyo nitakapokuwa nagusa hizo nyimbo za gospel na nimeshaanza kuzigusa, nitakuwa pia nagusa na injili zinayoihudumia.
Amina.
Nami msikia maneno.
Amina.
Somo baya. Hata mkisema ni baya, nitaendelea nalo.
Amina.
Lakini nashukuru kwamba tuko pamoja. Soma katika tulikuwa kwenye Efeso, ukienda mbele kidogo utaruka kitabu cha Filipi, utaingia kwenye Efeso 3:16 anasema hivi. Kwa hiyo tunaona kwamba kwenye tukianzia na ule mstari wa 19 wa tuko kwenye Efeso, tunaenda kwenye Kolosai. Lakini tukianza na huu tulioanza nao wa Efeso 5:18 19. Ameongelea uimbaji ambao kwanza ni wa kutujaza roho. Uwepo wa Mungu katika roho, nguvu za roho. Na anasema ni na mara nyingi akisema roho hamaanishi kule kuwa kama kichaa. Eti watu wakijawa na roho akisukuma anawapiga wanaanguka chini. Roho haangushi watu. Biblia inasema roho ya nabii humtii nabii.
Amina.
Roho ya mwenye kuibeba humtii, haiwezi kumwangusha chini. Lakini nataka kusema ni kwamba Zile uimbaji ambao umeelezwa kwenye neno la Mungu. Na tuenda sehemu nyingi nyingi. Umejengwa juu ya uimbaji wa jamii ya vitu kama zaburi, tenzi na vitu vyenye kutukuza kwenye roho, ambavyo gospel haigusi hicho. Sio tenzi, sio zaburi, wala haifundishi vitu vya rohoni.
Amina.
Atafundisha, ataimba, ngoja niwaambie asilimia kubwa ya nyimbo za duniani ambazo ndo hizo bongo flava ni tamaa ya mwili. Wanachokiita mapenzi ndio. Asilimia kubwa ya hizo zinaitwa gospel ni Mungu atakavyokufanikisha akakununulia magari na majengo na tamaa ya dunia. Ndio sio? Ni kitu kile kile. Sipokuwa wanaona kidogo aibu kutumia yale maneno ya kwenye gospel, wanatafuta eneo lao. Lakini upotoshaji ni mmoja.
Amina.
Ni mmoja. Mina. Efeso, nimetoa Efeso, Kolosai. Kolosai 3:16 anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Kwa hiyo msingi wa kuimba tutakao kuona ni neno la Kristo kujaa ndani yenu.
Amina.
Zamani walikuwa naimba mpanzi alitoka kwenda panda mbegu nje. Wanafundisha Biblia. Yaani lengo la kuimba ni ili kusudi kuongezee kukumbuka ujumbe wa mpanzi mfano.
Amina.
Sasa mtu angasema neno la Kristo likae kwa wingi. Lengo ni neno la, ngoja nikwambie, zile nyimbo za gospel zinaongeza neno la Kristo kukaa kwa wingi ndani ya mioyo ya wanadamu? Hapana.
Ndiyo.
Hapana kabisa. Anasema mstari wa 16 anasema neno la Kristo likae ndani kwa wingi ndani yenu katika hekima yote mkifundishana. Unaona kwamba lengo ni kufundisha. Nyimbo zinatakiwa zitufundishe mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu likae kwa wingi katika kuimba. Hakuna kitu rahisi kama kukumbuka mistari ambayo unaweza ukaimba. Utaimba, ukiimba ni kitu. Hata Musa alipokuwa naona wana wa Israeli hawako tayari kumsikiliza kwenye Kumbukumbu la Torati 32 aliwaimbia ule wimbo wa Musa. Kama utakuja kuona utakuja kuimba nyakati za ufunuo baadaye. Kuna wimbo wa mwana kondoo na wimbo wa Musa. Anasema ngoja niwatungie wimbo ili kusudi mkisahau kila kitu mkumbuke huu wimbo. Nyimbo za tenzi za rohoni. Liko lango moja wazi ni lango. Wewe kwambie hata wale waimba gospel wakiamua kuimba ule wimbo liko lango, anabadilisha sauti, anaweka sauti ya mahaba. Nani anaweza kukubaliana na mimi? Liko lango la mbinguni. Anakuwa kama anaongea fulani na maneno fulani. Anapotosha na maana ya wimbo.
Amina.
Anatoa maneno yanaweza kubaki pale, lakini kwa sababu anauvalisha sauti ya mahaba, linatoka kuwa neno la Mungu linakuwa neno la dunia.
Amina.
Na nimesikia maneno haya.
Amina.
Jamani, hutaka upate mtu wa kufundisha somo kama hili. Wa kukuonya na kukuasa dhidi ya upotovu kama huu uliojificha. Lakini uko wazi wazi vile vile.
Amina.
Sasa kuna neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima, mkifundishana na kuonyana, mkifundishana kuonyana. Gospel zinakuonyana mle ndani yake. Wewe kwambia sehemu kubwa ya neno la Mungu ni maonyo. By the way, nitakuja kufundisha hilo somo. Walipende watu wasilipende. Nitakuja jukumu kubwa la mhubiri wa injili ni kuonya. Sio kupongeza, sio kutukuza, sio of course ndani ya kuonya na kuna kutia moyo. Wewe kwambia mzazi mzuri huonya watoto wake. Lakini vile vile hawakatishi tamaa. Ndani ya kule kuwaonya kuna kuwepo na kutiana moyo.
Ndiyo.
Ndiyo.
Amina.
Mstari ule nashindwa kumaliza. Mkifundishana kwa kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Wewe wame zile gospel zinamwimbia Mungu. Zinaimba kwa jina linaloitwa la Mungu lakini hazimwimbii Mungu. Hem, tafuta gospel yote mnayejua. Tatizo sizijui. Ningewaimbia baadhi. Ili kusudi tuzipime. Nani anajua gospel tuimbe hapo? Kuna malaya moja naimba gospel, sijui anaitwa nani? Kama mwanamke fulani maarufu sana.
Amina.
Hao akina Sindo nani hao? Na kuna kingine. Si Angel, kuna anaitwa Angel. Ukimwona mienendo yake, Mungu kwanza sikumbuki sura yake lakini ni kiwi, yani kama nishawahi kumuona sehemu lakini sura sijaimaki. So kwanza nitamaki, kwa nini ni maki? Sasa kaka kimalaya malaya. Si Angel gani sijui si watu. Maneno yani ni ushenzi. Ngombe Biblia Kristo ametumia neno upumbavu. Ametumia neno ujinga na hata akina Petro aliwaambia. Alitumia maneno. Kwa nikupe kama tafakari fulani wakati sienda kwenye baadhi ya mistari. Nimeshasoma mistari miwili mpaka sasa. Nimetoa na mingine nimeitoa kichwani kujazia pale. Lakini nikupe taswira au nikupe tafakari fulani. Picha, lugha fulani ya picha. Ukisimama hapa ukaona kwa mbali watu wako wanacheza ile miondoko ya wanacheza gospel na wale wanaocheza miziki ya bongo flavor, kama husikii wanachokiimba huwezi ukawatofautisha. Na hata ukikisikia hawana tofauti kwa sababu kinachoingizwa mule tu ni maneno, ni Yesu, Baba, neema, ni maneno ya kibiblia, lakini hoja na mtiririko mzima wa ule uimbaji ni wa kidunia vile vile.
Ndiyo.
Hiyo ni kama tafakari tu kwamba kwa kuangalia kinachoonwa na macho wanafanana. Lakini vile vile haishi kuonwa na macho. Twende kwa ukisikia sauti zile. Ukasikia sauti ukawa labda tuchukulie ukasikia wanaimba labda kwa Lingala, lugha ya Kongo. Zile sauti ukazisikia lakini maana huijui. Unaweza usijue kwamba hawa kwa sauti tu yao itakuwa inafanana, hutajua tofauti ya anayemwimbia Mungu na asiyemwimbia Mungu. Usiposikia yale maneno. Kama huyaelewi. Naweza kusema kwamba wanafanana, tofauti tu ni mbinu tu ili kusudi waendelee kudanganya. Lakini ni wamoja. Ni wamoja na waimbaji wa dunia wanaojiita Bongo Flava ni wamoja na hawa wanaojiita gospel. Studio wanazofanya kazi ni zile zile. Promoter ni yule yule, majukwaa ni yale yale. Na malengo tutakuja kuona ni yale yale, ni kutafuta fedha. Ni kutafuta fedha, ni ajira yao. Wewe mwambie Mungu hajatuita kumtumikia kwa kutafuta ajira ndani yake. Na ndio sababu tumetoka kuona hata kwenye Petro wa kwanza anasema mtakapokuwa mnawahudumia msiwahudumie kama vile kwa kulazimishwa au kwa kutafuta fedha ya aibu, bali ni kwa kule kujitoa. Ni wito, ni utume, ni ujumbe, ni kweli. Kwani Yesu alipowatuma kina Petro akasema nendeni mkafanye hivi, aliwaambia kwamba nendeni mkafanye shughuli zenye kuwalipa? Hapana, nendeni sema mmepewa bure, toeni bure.
Amen.
Lakini zile gospel ziko pale maalum kwa kuuza idadi ya album na pesa. Tutakuja kuiona kwenye vipengele. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi, sitafungua pale, mlango wa 12 mstari wa pili. Anasema msifatishe namna ya dunia hii, bali mkafanywe nini? Mkabadilishwe. Yaani njia, lazima njia zetu katika mambo ya Mungu, katika utumishi, katika ibada, jinsi tunavyovaa, jinsi tunavyoongea, sauti tunazotoa zitofautiane kabisa na za dunia hii. Katika kila msifatishe namna ya dunia hii. Wewe hizo zinaitwa gospel zinafatisha namna ya bongo flavor, nyimbo zinazo bongo flavor inafundisha nini? Ushoga. Na tutakuja kuona pia kwenye huduma hii ya zinazoitwa gospel. Hawana upinzani na hali ya ushoga. Yaani anaweza kawa kuna shoga katikati yao akaimba sawa sawa kwenye gospel wakampokea.
Sio kweli? Kweli kabisa. Na sio kwamba wanaweza, nitakuja nitawaambia wanafanya. Kwa hiyo anasema katika mapenzi ya Mungu, kiacha alivyotufundisha namna ya kumwimbia tenzi za zaburi na nyimbo za rohoni, lakini vile vile mifumo yetu ya huduma ya utumishi tusifanye. Mwamshe mtu aliyelala, unalalaje sasa hivi? Amsho. Tesalonika wa kwanza mlango wa 5 mstari ule wa 22. Wa Tesalonika wa kwanza 5:22 anasema hivi. Nitasoma kwenye King James, nafikiri kwenye Kiswahili kuna maneno yameyaficha, lakini ngoja nisome. Anasema hivi kwenye King James anasema abstain from all appearance of evil. Kwa Kiswahili anasema jitengeni na ubaya wa kila namna. Sio ubaya, lakini sio alichosema. Kujitenga na ubaya wa kila namna ni safi. Lakini anasema abstain from all appearance of evil. Yaani ule muonekano wa watu, yani wa watu kuweza kudhani kwamba uko katika uovu hata kama hauko, huo nao jilinde nao. Si kama mmesikia. Abstain from all appearance. Ule muonekano. Hata kama ufanyi ule muonekano, nikitoka hapa nikapiga punch, nikaanza kuhubiri, hata kama itakuwa ni injili ya kweli, muonekano wangu utakuwa ni wa mtu muhuni. Kuna mhubiri mmoja yuko hapo nani? Hapo si tuko Dar es Salaam Mbezi. Hapo Kimara Korogwe. Kuna mhubiri pale kazi yake ni kupiga mapanki na kuchoma nywele hapa. Alafu anataka kuwajaza watu roho wa Mungu. Nikwambie njia za Mungu zitakuwepo na hazitaondoka, lakini hazitaendelea sana. Ya Mungu ni mfupi. Mbio za sakafuni zinaishia ukingoni. Zina mwisho. Abstain from all appearance. Wewe kwambie, huu ni mstari sio kwa ajili tu ya hizo gospel, ni kwa ajili ya maisha yetu ndugu zangu mnaonisikia. Mungu anatutaka ukiacha kuacha kabisa kutoka ndani ya moyo wetu. Ule muonekano tu unaweza kudhaniwa ndivyo sivyo. Kwa kadri inavyowezekana. Kwa mfano, mtu akisikia tunavyohubiri kama ni wahubiri wenye tabia mbaya, si ndio? Hiyo siwezi nikaibadilisha kwa sababu nikijifanya kama vile nafanana nao. Lakini tuje kwenye mienendo, muonekano wetu, labda tunavovaa, tunavyotengeneza nywele, tunavyoimba na nini. Ule muonekano, ile appearance, ile muonekano tuepuke.
Amen.
Watu wakiwa wanaimba, ukawaona wanavyoimba, wanavyocheza, walivyovaa, ujue kabisa wanamwimbia Mungu. Usiwasema hata tukiruka, tunaruka kwa ajili ya Yesu, tukipiga msamba, tunapiga msamba kwa ajili ya Yesu, tukivaa vimini ni vimini vya Yesu, maneno kama hapana. Appearance of evil. Muonekano wa uovu. Kipengele cha kwanza kinasema gospel na injili zake. Sasa tunasema vile vitu gospel zinalisha injili na injili inakula kwa gospel. Injili za mwendo kasi. Gospel hizo na injili zake hubeba taswira ya tamaa ya mwili. Vinaenda sambamba. Vinaenda na mambo ya kimwili zaidi kuliko ya kiroho. Ujumbe, muonekano na kila kitu. Hem, twende katika Petro wa kwanza, Petro wa pili. Tuko kwenye Petro wa kwanza. Twende kwenye nani yuko pamoja na mimi?
Amen.
Ya, Petro wa pili. Tusome mlango wa pili. Kuna hoja zinazohusu injili za uongo na tamaa ya mwili ambavyo vinaenda sambamba. Sasa humo na gospel ndio imeingia pale. Petro wa pili 2:13 mpaka 15 anasema hivi. 2:13 15 anasema hivi. Anasema 15 anasema wakipatikana na madhara ambayo ni ujira wa udhalimu. Udhalimu ni uovu. Wakidhania kuwa ulevi wakati wa mchana ni anasa, Wamekuwa ni mawaa na aibu wakifuata anasa zisizo kiasi katika karamu zao za upendo. Wame injili huduma za magospel zinaenda katika vitu vinaitwa karamu za upendo. Wanafikiri wako wanamwimbia Bwana. Karamu ni kama sherehe. Ndiyo maeneo yao makubwa. Lakini unasikia ni maneno ya mawaa, upotofu, udhalimu. Sasa wewe ulize kama neno la Mungu linakemea haya mambo, na sijamaliza ile mstari lakini niulize swali. Kama linakemea, kama sio hizo gospel, kwa sababu tabia yake ndio hiyo inayosema, ni kitu gani anachokisema kingine? Hicho hicho. Na huduma zake za injili, kwa sababu inaenda sambamba. Anasema mstari ule wa 10 na amesema wamekuwa ni mawaa na aibu wakifuata anasa zisizo kiasi katika karamu zao za upendo, wafanyapo karamu pamoja nanyi, wenye macho yajaayo uzinzi. Wewe mwambie waimbaji wa gospel, ukitafuta the top wale wakubwa, labda tuanze na kina wanawake wale. Kama alikuwa kwenye ndoa ameshatoka mle. Kuna mtu alikuwa anatoa orodha ya wale waimbaji wakubwa wakubwa wale. Kazi yao ya kwanza ni vitu kama taraka. Wakitoka pale wanaanza kutembea na kila promoter na kila mwimbaji na kila anayejiita mtumishi na nini, kwa sababu hawezi katulia ndani ya ndoa yake. Huo ndio uzinzi huo. Ndio ametaja hapa. Watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuhadaa roho zisizo imara. Hii inaweza kuhusu zile injili, lakini nishawaambia chumvi ya injili za uongo ni gospel. Ndio kikolezo chake.
Ndiyo.
Tuko wote?
Ndiyo.
Wewe niseme kwa kucheka ili kusudi ni wakejeli wale watu. Ndio chumvi yake. Ndicho kikolezo. Ndio sukari yake. Anasema wenye mioyo iliyozoea kutamani wanalaana. Mstari wa 15, wakiacha njia iliyonyooka wakapotea wakifuata njia ya Balaamu mwana wa Beori aliyependa ujira wa udhalimu. Na lengo lao kubwa ni mapato na umaarufu na vitu vyote vya kimwili. Vipi, mbona kama mnaniangalia kwa chuki?
Hapana.
Nimewakosea nini?
Hapana.
Na tania na waamsha wale waliolala. Wiki ijayo nitatoa orodha ya walalaji maarufu. Top tutashindanisha. Nakuombea basi usilale lale. Sawa jamani? Haya. Kwa hiyo mnaweza mkakubaliana na mimi kwamba neno linasema lakini uhalisia nao unanena. Na ndio maana ya neno. Neno limeandikwa miaka mingi iliyopita, karne na karne mpaka milenia, lakini liko hai mpaka sasa. Linasema vitu vilivyopo hata dakika hii. Mradi tu ujue kuwa na macho ya rohoni yenye kujua hili neno linanena na kile na kile na kile wakati. Leo hii hakuna kitu kibaya, unaingia kwenye mahubiri, unakuta mtu anahubiri mstari na anachokisema havina uhusiano kabisa. Alafu amekazana kuchambua vimistari, alafu vitafuta ajue hata vilipo. Hawezi kaviunganisha. Ataenda tu avinukuu kwenye karatasi. Kwa hiyo si kama mmeona, lakini tuanze na hiyo hoja hii. Ni waimba gospel wangapi waliobaki kwenye ndoa zao ambao hawajakimbia? Fikiria uliowasikia. Okay, walioondoka tunawajua ni wengi, si ndio? Taja aliyebaki, uone kama utampata. Hawapo. Lakini lengo ni kuhadaa roho dhaifu. Kila mtu akimuona liko pale linarusharusha maungo yake, linamwimbia Mungu na kucheka na midomo imekuwa nyekundu kama amekunywa damu, unatamani anakuvuta, anakuvutia. Nani yuko pamoja na neno hili? Twende kwenye mstari wa 18 kwenye mlango huu wa pili.
Petro wa pili. Anasema hivi: maana wakinena maneno makuu mno ya kiburi kwa tamaa za mwili na kwa ufisadi. Ufisadi ni ule uchafu wa rohoni. Huwahadaa watu walioanza kuwakimbia wale wanaoenenda katika udanganyifu, wakiwaahidia uhuru nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana mtu akishindwa anasema wale watu ni watumwa wa shetani vile. Lakini ukisikia wanahuduma injili, injili, maana vinaenda pamoja na utumishi na uimbaji na nini, unafikiri ni watumishi wa Mungu. Lakini wako pale kwa ajili ya tamaa ya mwili, kwa ajili ya umaarufu, kwa ajili ya pesa, wauze album na kazi yote ya kishetani.
Mm.
Ngoja nikwambie, kama ni mtu anataka kuimba gospel ni nini? Ni habari njema na injili, si ndio? Nyimbo za gospel, gospel halisi ni zaburi, ni tenzi na nyimbo zenye mambo ya rohoni zisizokuwa na mambo ya mwilini. Na huwezi ukawa na mwilini kwa pamoja na rohoni kwa pamoja. Wewe ndo unaruka, unapiga msamba, unapiga hivi, unafinya hivi kama umepatwa na kichaa, hapo ni nguvu za kimwili zinatumika. Alafu na roho uko rohoni pia haipo. Huwezi kufanya kwa pamoja. Hey, agenda, secret agenda. Secret agenda ni lugha ya Freemason. Uiimbe kama vile kuna watu walio na agenda dhidi yako. Kwanza wakiwa nayo ni vizuri wakumaliza. Lakini kama unaimba labda unawasema, bado uko unawaimbia. Hata ndani ya kinywa chetu kutoke maneno yenye msingi wa maneno ya Mungu, sio msingi wa mafrimaso.
Mm.
Hem tusome katika Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili 3 na 6 na kuendelea. Vipi? Tuko wote?
Amina.
Jamani, naomba mjifunze kupenda kuyajua haya maneno.
Ndiyo.
Timotheo wa pili 3:6 anasema hivi: kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi nyingi, wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa Sikia maneno kama haya watu hawezi wakayahubiri. Wataona kama yanawashutumu kama, lakini anasema katika muktadha wa watu wa Injili wanajiingiza katika nyumba za watu, wanawachukua mateka wanawake wajinga waliojaa na mizigo ya dhambi. Wewe kwambie hao watu wanaoenda kuanzisha huduma za gospel makanisani, wakawachukua wale wanawake wakavunja ndoa zao wakaenda kuhudumu huko kwenye Injili, wakaanzisha na makanisa yao, ndicho kinachoongelewa, ndiko kuwachukua mateka
Mm.
waliobeba, waliojawa na mizigo ya dhambi.
Amina.
Nani umesikia maneno?
Amina.
Ndicho anachokisema.
Ndiyo.
Hiyo ndiyo kazi ya injili za leo.
Mm.
Kwa sababu zimeandikwa kwenye Biblia. Sasa kama zimeandikwa kwenye Biblia, tufunge Biblia tusizisome.
Mm.
Na alikuwa anaongelea watu gani? Si watu wa dini. Na injili zao na huduma zao za kuimba.
Ndiyo.
Ni hayo hayo. Ndio sababu zaidi ya 90% na kitu ya hizo gospel waimbaji wake walishabebwa, wameshatoka kwenye familia zao. Mwingine anakuambia nilipata ujumbe, Mungu alinifunulia kwamba nitoke kwenye ndoa yangu niende nikamtumikie. Hiyo sio Mungu hata siku moja. Hamjawahi kuwasikia?
Wako.
Wamejaa.
Mm.
Ndio walio wengi. Hicho ukitafuta ambao hawako huko kwenye gospel, wako kwenye gospel lakini hawako huko, hawapo, huwapati. Hoja inayofuata inasema mavazi ya waimba gospel. Mwimba gospel wa kiume kwanza atakuwa ni mtu anaenda na anatengeneza nywele zake kwa namna ya sasa hivi anaweka mpaka bleach. Ataweka manywele marefu. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 11, tuanze na mavazi pamoja na nywele ni sehemu yake. 13 14 anasema, je, ni hamuoni ni aibu kwamba mwanaume Ahudumu, amtumikie Mungu akiwa na nywele ndefu. Leo hii wale waimba gospel ataenda chene tu nywele take ili mradi tu afanane fanane na kila msanii au mchezaji wa mipira au nini, aweze kujiona kama ni mtu tofauti na wanadamu wengine. Hawezi akanyoa kama hivi nilivyonyoa akaenda pale akatumika. Ukiwapata katika mia utapata mmoja au usipate hata mmoja. Kwa hiyo na kukuta gospel mwanamke amepiga upaa, ambayo mara nyingi ni ukiona mwanamke amepiga upaa, mwanamke mtu mzima. Sisemi watoto wa shule, mnisamee watoto wa shule mko hapa. Lakini ni sheria shule. Na wala siongelei watu ambao wananyoa kwa sababu ya mamlaka ya kiserikali. Serikali kuna makundi fulani inawaambia kwamba ni msudi mtumike lazima muwe na nywele fupi. Siongelei hapo. Lakini unamkuta ameenda amepiga fresh ya unga, ana heleni inagusa hapa kwenye vibega vyake. Mara nyingi ile ni taswira ya wasagaji. Na mara nyingi utakuta kuna mama wanatembea wawili kama kumbikumbi. Utakuta kuna mwenzake. Kuna mmoja nasikia anaimba gospel, sija anaenda kachukua ka binti, sija anakalea, sija ndo kama mtoto kake sija na nini, lakini walio karibu naye wanakwambia ndiye mume wake. Ndiye mume wake. Lakini akitoka pale ni mlaini kama kondoo. Mungu awabariki sana na wapenda. Nikwambie, unaweza kuwadanganya wanadamu, huwezi kumdanganya Roho wa Mungu. Mungu ni mvumilivu. Inasema katika Petro wa pili tutakuja kuona Mungu alivumilia karibu miaka 120 wakati nani ile nini ile nani safina ya Nuhu ilipokuwa inatengenezwa. Mabaya akiwa yanaendelea kuongezeka. Kwa hiyo tunaona nywele. Hebu wewe ulize, ukichukua typical gospel mwimbaji, zile nywele zake, uvaaji wake, visketi vyake, visuruali vyake, vigauni vyake na vikoti vyake ni vile vyenye kupendeza Mungu? Hapana. Ni vitu vyenye mvutano wa dunia, kutafuta umaarufu, kutafuta na tamaa. By the way. Mimi nasema katika kitabu cha Isaya mlango wa 3. Leo ndahubiri muda mrefu kwa sababu naona hamjasikia, kwa hiyo sitaacha mpaka nione mnafanya. Of course natania mistari mingi kwa sababu somo kama hili ukishalifundisha ndugu zangu hutalirudia tena kwa hivi karibuni. Kwa hiyo unabidi ulimalize kwa sababu kwanza wasikilizaji hawalipendi. Of course mnajua kwamba hatuhubiri kwamba watu wapende. Mimi nishaambia nikihubiri somo nisipopata mtu wa kushambulia au watu wasipokaa kimya kama Yesu alipowahubiri Mafarisayo, najua sijahubiri visawa sawa. Nisikia mtumishi umeimba vizuri, umehubiri vizuri, najua nimeshakosea. Mimi nasema katika Isaya 3:16. No, sina maana kwamba kila mtu apinge. Kuna wachache wateule walio wanaweza kugundua ya kweli wakatutia moyo, tunaendelea kwa ajili hiyo. Mimi nasema katika Isaya 3:16 nasema hivi. Bwana akasema, Isaya 3:16. Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyooshwa na macho ya kutamani, wakinenenda hatua za madaha na kuliza njuga katika miguu yao. Taswira ya mwimba gospel ni ya binti wa namna hii. Mwenye macho yaliyonyooka, mwenye mapambo yaliyopitiliza, mwenye uvaaji wa kuleta tamaa ya macho. Na Biblia inasema mpaka mtu anavaa kutamanisha, yeye ndio anakuwa ni mtamanifu wa kwanza. Hivi kuna mtu anafanya kitu ambacho yeye hakihusiki nacho? Jamaa anawatengenezea watu mahirizi lakini yeye hana hirizi. Hahusiki nazo. Hapana. Yule Kalumanzira naye wavalisha watu hirizi na yeye anazo za kwake. Ukiona mpuuza anatembea na vigauni nusu nusu na nini, utafikiri kwamba labda anatafuta watamani. Yeye alianza ni yeye.
Biblia imeshasema. Huwezi kuificha Biblia.
Amina.
Inaona mpaka ndani, inaweza kugawanya nafsi na mafuta na nyama na misuli. Inaenda mpaka ndani.
Amina.
Biblia inasema katika Mithali 7:10 na 11 anasema mwanamke mwelevu mwenye kuvaa mavazi ya kikahaba. Jamani, maneno kama haya myaache tuyaseme kwa sababu yamesemwa na Biblia. Tuyaseme. Tuyaseme ndugu zangu. Hivi tusipokemea haya mambo, hivi kama kuna giza linakuja, utaacha tu kwa sababu kuna giza basi tuache hivi? Si inabidi utafute nuru uangaze ili kusudi watu waone.
Ndiyo.
Yaani tukija hapa tukakemea hiki, humo tunatiana na moyo, lakini sehemu kubwa ni kukemea giza la dunia linatokea mbele na nyuma, juu na chini, ndani na nje, kila sehemu. Lazima tafute nuru. Na nuru haiwezi kushindwa.
Amen.
Nuru haiwezi kushindwa. Kwa tumeona kipengele cha kwanza mavazi. Kipengele cha kwanza kabisa kilikuwa ni ule ujumbe unaobeba umejengwa juu ya tamaa ya mwili. Tunaona mavazi maalum kama uvaaji wa kitamaa tamaa na maisha yao mengine. Lakini hoja ya tatu nasema gospel hazikatai ushoga. Miongoni mwa taswira ya ukengeufu uliopita mipaka. Na sio uliopita mipaka ambao yani tuseme ni kama adhabu kutoka kwa Mungu kwamba amemalizana na hao watu. Ni pale kunapokuwa na ushoga. Ndani ya gospel mazingira yake yanakubaliana na ushoga kwa kila. Yaani hata akiwa anaimba gospel katika jina la mitindo, akaja ni mwanaume akavaa kike, ambayo ni tabia za mashoga hizo. Hata kataliwa kwa sababu atasema ah, yule si msanii bwana. Lakini hata leo ukifuatilia kinachoendelea, kama vile ambavyo ushoga umejaa kwenye hizo nyimbo za Bongo Flava, ndivyo ulivyojaa ndani ya hizo gospel.
Amen.
Na ukisoma katika kitabu cha Warumi mlango wa kwanza, Warumi 1 tusome 26 pale. Warumi 1 anasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Ndio nilikuwa nawaambia kuna wa magospel wanalea watoto ambao ndio waume zao wa kike tena. Wanalea watoto wa kuwa okota huko, sio walio azima, sio waliofanya. Lakini ni kificho tu cha nje. Anasema wakawakiana tamaa hao wanawake. Anasema wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa. Wanaume akiyatenda yasio pasa wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao ulio haki yao. Anachotaka kumaanisha huu mstari ni kwamba Mungu anakataa kitu kinachohusu ushoga, usagaji, usenge na kile na chafu zote zile zisiwe sehemu ya huduma yake.
Amen.
Sawa? Sasa gospel hiyo, hayo mazingira ya kishoga ni sehemu, ni nyumbani kwake. Kama Mungu anakataa wao, nyie mna ndio mmejenga juu msingi wenu, then hamumwimbii Mungu. Biblia inasema, ngoja nisome sehemu nyingi nyingi kwa haraka haraka, sehemu nyingi nyingi sana kwa haraka haraka. Biblia inasema katika kitabu cha Wafalme wa pili, ngoja hizi nitasoma kwa pamoja, alafu nizihubiri kwa pamoja. Sitaki kuacha mstari hivi hivi. Wafalme wa pili nisome 30 na Wafalme wa pili nisome okay. Tusome 23:7. Wafalme wa pili 23:7. Kwa habari za mfalme Yosia anasema hivi 23:7, akaziangusha nyumba za mahanithi. Hii ni lugha tu ya kufunika funika, lakini ndio mashoga hao. King James inatumia neno Sodomites ambao ndio mashoga. Anasema akaziangusha nyumba za mahanithi waliokuwemo nyumbani mwa Bwana.
Hawa wanaojipeleka nyumbani mwa Bwana wakajifanya wanaenda kuimba gospel. Wewe niulize kama walikuwepo wakati wa zamani, leo ndo hawapo. Lakini wanakumbatiwa. Lakini mtumishi wa kweli mcha Mungu anaviondosha, anavipinga, anavikataa, anavihubiri dhidi yake kama hivi ninachokifanya hapa. Mimi niko nafanya kama alichofanya mfalme Yosia kwa hawa watu. Anasema akaziangusha nyumba za mahanithi waliokuwemo nyumbani mwake, nyumbani mwa Bwana, wanawake walipofuma mapazia ya Ashera. Kulikuwa kuna huduma za kishetani nyingine zinaendelea pale. Kusoma katika Wafalme wa Kwanza 14:7 anasema hivi. 14:7 Wafalme wa Kwanza, vitabu ni vimejificha. Vitabu tuanze 15. Wafalme wa Kwanza 15:12 anasema akawafukuza mahanithi katika nchi, akaziondoa sanamu zote walizofanya baba zake. Wfalme wa Kwanza 14, ilikuwa 15 hapo. 14:7 pia anasema hivi. Wafalme wa Kwanza 14. Okay, ule mstari tusome 24, 14 24 anasema na mahanithi waliokuwa katika nchi wakafanya sawa sana machukizo yote ya mataifa Bwana aliwafukuza mbele ya wana wa Israeli. Kwamba kunapokuwepo na ushoga wanafanya kila aina ya machukizo hata wakiimba sauti nzuri kiasi gani. Lakini ndio vimejaa katika, hata kama hataonekana mkamwona, lakini mienendo yake, sauti zake za mahaba. Unanifanya ning'ale. Sauti za mahaba zile hazina tofauti na mwingine mwanaume anaimba ka sauti ka si nani, anaimba ka sauti tu sauti twake kama twa kishoga shoga. Kwenye hao wanajiita gospel si nani, puzi fulani. Tusome kipengele kingine inasema gospel zinalenga pesa. Sasa pamoja na kwamba tunaongelea habari ya huduma ya gospel na sauti za mahaba na tamaa ya mwili na nini, lakini tamaa ya pesa ni sehemu ya huduma yake. Anatafuta aweze kuzalisha hivi wewe unadhani Daudi si alikuwa mwimbaji mkuu wakati wake? Alikuwa anaimba zile nyimbo anaziuza. Tuanze tukanunua album, ingesema album ya tano ya Daudi. Haipo. Lakini leo hii wanalenga nini? Wanaimba, yani wanataka hata wakienda kuimba pale mbele mpeleke sadaka. Wewe mwambie mtu akitokea wako wanaimba, watu wanaimba mtumikia Mungu, labda ni kwaya. Hata kama kwaya vyovyote vile. Wanaimba labda kwa ajili ya kusherehesha na nini, haina ubaya kabisa. Lakini akitokea mtu wa watu kwa utaratibu wa kupendwa au kaanzisha utaratibu mzuri wa kuisaidia ile kwaya ili kusudi iweze kuendelea, labda kama wanaenda kurekodi zile nyimbo zitumike baadaye, ni vitu havina ubaya. Lakini vikishalenga, mwingine akishapata tu anaanza kwenye kwaya jumla, akishapata kama umaarufu wa kujitegemea tu, anaanzisha ministry ya kwake ili kusudi ajirishe. Na watu wanafuata kijingajinga vile vile. Gospel zinalenga pesa. Biblia inasema katika Yohana 2:14-16 ni kipengele maarufu sana, anaposema Yesu akaja akakuta watu wanafanya biashara katika nyumba ya hekalu ya Yerusalemu. Nyumba anasema akazipindua meza zake, akawafukuza wanyama, akawafanya nini? Akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya pango, sehemu nyingine pango la wanyang'anyi, sehemu nyingine anasema nyumba ya biashara. Yaani sio lazima uje ukafanyie ndani ya nyumba. Ukishafanya biashara kwenye iliyojengwa juu ya huduma ya kiroho, hata kama unaifanya online mtandaoni, bado jukumu ni lile lile na hukumu ni ile ile.
Amen.
Maneno yamewaudhi.
Hapana.
Naomba yawapate vizuri ili kusudi hakuna anayefanya hapa by the way. Ni nani anafanya? Hayupo.
Lakini msidanganywe na wao, na wewe unayetufuatilia nakwambia. Timotheo wa kwanza 3:8 Biblia inakataa mapato ya aibu.
Amen.
Mapato ya aibu ni mapato Biblia yaliyojengwa juu ya watu wanaitwa kwa jina la Yesu Kristo, lakini nyuma yake unataka kukusanya. Wewe kwambie huduma za kidini hizo nyingi zimejengwa juu ya mapato ya aibu. Huduma za kidini zimejengwa juu ya mapato ya aibu. Hivi akitokea mtu labda ni huduma ya hata kama ni imani, labda ni dini, hata hizi kubwa. Kukawa labda kuna watumishi, labda mna wahubiri, labda ni wawili watatu. Wale wahubiri wako pale wanawahudumia.
Amen.
Sawa? Hatutegemei waende wakafanye kazi wajirishe. Ukaona chakula anachokula, maisha anayoyaishi yanalingana na wananchi, haishi katika tamaa, haishi katika mapombe, haishi katika tamaa zilizo. Kuna ubaya wa mtu kuhudumiwa namna hiyo. Hata kukipita utaratibu jamani, kuna mahitaji ya kumsapoti maisha ya mhudumu wetu wa injili. Sawa. Ni sawa. Lakini sicho wanacholenga. Huyu anayekwenda anajenga mahoteli, anafanya nini? Anatapisha watu nyembe, makusudi tu, anaanzisha vitu, sijui kuna maombi, sijui ya kulipuka, sijui ya kujimali. Maneno tu, maneno hayamo katika Biblia. Sicho Mungu anachosema.
Ndiyo.
Tenda kazi anastahili. Anastahili ujira wake, lakini ujira ndio jina jingine mshahara. Hivi mshahara watu, mtumishi wa kweli hupata mshahara wa kumshibisha na kushiba na kula, kuishi maisha ya tamaa. Hapana, ni kumuishi, kumweza aweze kuishi, kumudu maisha yake, aweze kuhudumu kama alivyoitwa. By the way, shibe ikiwa kubwa hata ule ujumbe atauacha. Timotheo wa kwanza 3:8 anasema hivi. Timotheo wa kwanza 3:8 anasema hivi. Vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu. Anasema maisha yao mvinyo sana, alikuwa anamaanisha maisha ya sio ulevi wa pombe. Unajua watu wanapenda sana pombe kiasi kwamba ukisema tu hivi, tusema njaa ni mwana malevya, amini shibe ni mwana malevya, njaa ni mwana malegeza. Anakuwa anaongelea malevya ya pombe. Kule kushiba tu unamkuta mtu yeye ndio mwenye kunywa majuisi, ma soda, kila kitu. Hiyo ndio ulevi wanaoongelea. Maisha ya shibe iliyopitiliza. Leo hii watumishi wasiokuwa na vitambi tena walivyovibeba kwenye juu ya wahubi ya kondoo wao huwapati wengi, labda kama ndo wameanza. Lakini hapa alikuwa anaongelea mapato aibu. Ngoja nikwambie, mapato ya kuuza watu sauti yako ya mahaba ili kusudi uongeze fedha, ufanye nini, ujifurahishe. Ni mapato ya aibu. Petro wa kwanza 5:3. Leo tumeisoma Petro wa kwanza 5:3, nitairudia tena. Anasema hivi. Tena sikusitiza ule mstari. Labda Mungu alijua kwamba nitauhitaji leo baadaye. Anasema wala si kama wajifanyia mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Nyuma kidogo anasema lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kusimamia, si kwa kulazimishwa bali kwa hiari kama Mungu, si katika kutaka fedha aibu bali kwa moyo. Fedha aibu. Mwambie mtu ambaye anakula sadaka za wajane akatumia pesa hiyo kununua magari, kushiba vitambi, na hata kama anawahudumia kiasi gani, ile ni fedha ya aibu.
Amina.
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 Hoja ya mwisho, mara nyingi Mungu hukataa nyimbo za uovu. Kwenye Biblia Mungu mara nyingi sana amekuwa Hapendezwi. Anasema hizo nyimbo sizitaki, msiniimbie. Wewe kwambie hizi gospel, Kristo angekuwa anaandika Biblia yake upya leo, alishafunga akasema usiongeze neno wala usipunguze. Lakini angekuwa anaendelea, angezikataa hizi nyimbo ana kwa ana. Wazi wazi. Biblia inasema katika kitabu cha Amos, hem tuangalie Mungu alipokataa. Watu wanajitahidi kumuimbia kiuongo uongo akakataa. Biblia inasema Amos 5:23 anasema hivi: niondoleeni kelele za nyimbo zenu, utamu wa Yesu. Jamani, tofauti ya utamu wa Yesu na kelele za nyimbo ni nini hapa? Mungu anasema hivi, niondoleeni kelele za nyimbo zenu kwa maana sitaki kuzisikia sauti. Hizo sauti zenu ni za zinaa hizo.
Amina.
Ndio anasema sitaki hizo sauti zenu. Na mstari wa mlango wa 6 mbele kidogo, mstari wa 5 anasema ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti za vinanda. Unaona anasitiza sauti, anataka kusema ni sauti asizozitaka. Na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi. Sema mnataka kujifanya mnaimba kama Daudi aliimba Zaburi. Ninyi mnaimba nini? Hivi anataka kuambia. Mstari wa mwisho kabisa kufunga anasema kuna nyimbo za wapumbavu. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri mlango ule wa 7 mstari wa 5 anasema hivi: heri kusikia laumu ya wenye hekima kuliko mtu kusikia wimbo wa wapumbavu. Ngoja nikwambie, ni heri kusikia mahubiri kama haya. Haya ni laumu hizi. Shutuma hizi, si ndio? Za wenye hekima. Neno la Mungu ndio hekima kuliko kusikiliza nyimbo za wapumbavu. Ni mara mia usikilize ya mahubiri kuliko kwenda kusikiliza utamu wa Yesu. Ndicho nataka kusema. Ni nyimbo za wapumbavu. Heri kusikia sauti ya wenye hekima kuliko mtu kusikia wimbo wa wapumbavu. Maana kama mlio wa miiba chini ya sufuria ndivyo kilivyo kicheko cha mpumbavu. Make mle kuna kucheka. Tucheke tufurahie. Anasema yani ni kama kumudhi Mungu vile. Tumejifunza maneno ya Mungu, tuyabebe, tuyape nafasi. Mungu awabariki sana. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tunasema asante Bwana Yesu Kristo. Tawanyika na watu wako walinde siku zote mpaka tutapokutana wakati mwingine tukikuomba tena Mungu tunapokea yote. Amen.